Kupitia Top 10 Countdown ya The Third TV siku hii ya leo nimedondoka na listi ya wasanii 10 kutoka Bongo wenye mijengo ya kifahari, yani wenye majumba ya maana, au sio bana eh? Kwa sababu unajua of course karibia kila mtu ana ndoto ya kumiliki mjengo wa kifahari, yani kila mtu huwa ana ndoto zake, na ndoto za watu wengi ni kuwa na sehemu nzuri ya kuishi, au sio bana eh? So utazama video hii mpaka mwisho, mimi nitakupa listi kamili. Okay, lakini naomba usubscribe kama bado hujafanya hivyo ili usiwe unapitwa na stori zote za burudani. Alright, basi moja kwa moja tudondoke katika listi yetu na tuanze na namba 10, then tutadrop mpaka namba 1, au sio bana eh? Okay, so namba 10 imekwenda kwake Rosa Ree. Huyu ni mmoja kati ya wasanii wachache sana wanaofanya muziki wa hip hop lakini unawalipa kinoma noma. That's why Rosa Ree anamiliki mjengo wa pesa ndefu sana. Lakini pia ukiachana na kufanya muziki wa hip hop, huyu ni mmoja kati ya wasanii wachache sana wa kike ambao wana mijengo ya kwao wenyewe. Lakini Rosa Ree mjengo huu anatajwa kuwa alipewa na management yake ya kutoka huko South Africa, ambao gharama yake ni shilingi milioni 400. Si kitoto bana eh? Mjengo upo mitaa ya Tegeta pale, au sio bana eh? Ya, so huyo ndo Rosa Ree ambaye ametufungulia list yetu, na wa tisa ni H Baba bana. Chawa huyu bana H Baba. Yeye ukiachana na uchawa wake, unajua sometimes watu wanahisi kwamba kuwa chawa maybe unakuwa umefulia na nini. No, H Baba bana na life lake safi na ana mjengo mkali wa ghorofa moja upo huko mkoani Mwanza. And back in days H Baba alishakuwaga msanii long time ago akiwa na ngoma mingi sana, na moja kati ya ngoma ambayo ilikwenda duniani ni ngoma ya Mpenzi Bubu, kama utakuwa unaikumbuka fresh. Wahenga hapa nadhani tunaenda sawa, au sio bana? So H Baba huyo hapo katika nafasi ya 9 ambaye ana mjengo wa ghorofa moja kutokea huko mkoani Mwanza. Na wanane bana ni Juma Jux. Jux bana naye pia huyu ni moja kati ya wasanii kibongobongo ambao wana mkwanja mrefu sana, in case ulikuwa ufahamu, na ana mjengo wa kwenda. So Juma Jux kaingia katika listi hii hapa akiwa na mjengo wenye gharama ya shilingi milioni 600, au sio? Na kipindi ambapo alikuwa kwenye hatua za mwisho mwisho za kumalizia ujenzi, Jux aliweka wazi kwamba mjengo huu bana utakuwa na kila kitu hapo ndani, yani ndani ya fence kutakuwa na bonge moja la bwawa kwa ajili ya kuogelea, lakini pia kutakuwa na swimming pool kali kabisa, bila kusahau gym pamoja na studio kali na ya kisasa bana. So Juma Jux right now atakuwa anaishi sehemu pazuri sana kutokana na zile plan ambazo alishatuwekea kipindi ambapo mjengo wake ndio ulikuwa unamaliziwa maliziwa tu. Na wa saba ni Alikiba, King Kiba bana, huyu yeye naye pia ni moja kati ya wasanii ambao huwa wanapenda sana kufanya life lao kuwa private, au sio bana? So kuna mjengo ambao ulikuwa ukihusishwa na Alikiba kwamba hii ni nyumba ya Alikiba na nini, na stories zikawa kubwa sana, lakini King Kiba kama King Kiba mwenyewe hakuwahi kuiposti nyumba hiyo wala kuizungumzia, na hii ni kutokana na lifestyle ambayo King ameamua kuishi, au sio? Na mjengo huo bwana upo hapo Tabata. Okay, na star wa sita huyu ni Rayvanny. Rayvanny bana naye pia ana mjengo mkali sana bana eh? Ana mjengo mmoja wa maana wa ghorofa moja, gharama yake ni shilingi milioni 520. Mjengo mkali kinoma, yani sijui kama unanielewa, ambao unatokana pia na thamani ya muziki wake kuwa juu. So kutokana na mauzo ya muziki wake kuwa fresh, that's why pia Rayvanny anamiliki mjengo mkali, anaishi sehemu pazuri sana. So huyo ni wa sita bana, na watano ni Idris Sultan. Idris bana huyu ye pia Ni moja kati ya mastaa wa Bongo Movie, wasanii wa sanaa ya maigizo huko, ambaye anamiliki mjengo wa maana kwelikweli bana. In case ulikuwa ufahamu, basi Idris ana mjengo mkali na mjengo huu aliutambulisha tu pindi alipotoka zake huko Big Brother Africa, ambapo tunafahamu alikuja na mkwanja mrefu sana wa pesa, japo watu wengi wanadai kwamba mjengo huo hakujenga, alipewa kama zawadi ama nini, lakini no man, hii hata kama ni zawadi lakini ni mjengo wa kwake. So Idris Sultan naye pia ameingia katika list, na wanne ni Masanja Mkandamizaji. Bwana Masanja tunafahamu right now ameamua kujiingiza katika masuala ya imani zaidi, yani ni pastor, na of course nadhani wengi tunajua ama tunaona namna ambavyo wachungaji wamekuwa hawana maisha magumu, yani baadhi ya watu kitasa wameanza kudai kwamba moja kati ya biashara ambazo zinakuja kwa kasi ni hii biashara ya uchungaji. No, lakini uchungaji si biashara bana, uchungaji ni wito by the way. Yeah. So haya ni masuala ya kiroho zaidi, unaweza ukajaribu afu mwisho wa siku yakakukuta makubwa sana. So Masanja Mkandamizaji anamiliki television yake Masanja TV, lakini pia anafanya comedy pamoja na biashara nyingine kibao. Sasa Masanja hapa town ana nyumba kali sana tatu, mbili za kawaida na moja ni ya ghorofa kali kabisa, ambayo inamfanya kuingia katika nafasi ya 4 ya list hii. Na watatu ni Konde Boy Mjeshi. Harmonize anamiliki nyumba zaidi ya 4 hapa mjini na ana studio yake pia mwenyewe. So utagundua kwamba Harmonize naye pia muziki wake umekuwa ukimlipa fresh, that's why anamiliki mijengo hiyo hapo minne ya kifahari kabisa, lakini pia anamiliki studio kali. Tunafahamu Konde Boy anamiliki record label ya Konde Gang, au sio bana? So ameingia katika nafasi ya tatu na kutufungulia top 3 yetu, na nafasi ya pili imedondoka kwake Mr. Sugu. Sugu bana, huyu yeye ni msanii wa kitambo sana kwenye game long time ago, lakini right now ni mwanasiasa ambaye siasa yake inamlipa fresh. Pale Mbeya Sugu ana mijengo mitatu ya maana. Moja ni nyumba ya kuishi, lakini mijengo miwili ni hoteli kali za kifahari. So Sugu katika listi hii ameingia na kukamata nafasi ya pili kwa kuwa na mijengo mikali yani nyumba tatu, lakini mbili ni hoteli za kifahari na mjengo mmoja huu ndo ambao anaishi mwenyewe, mjengo mkali kabisa. And by the way, right now tumebakisha nafasi ya kwanza ambayo imedondoka kwake Chibu D. Sasa ulidhani itakwenda wapi kwingine? Diamond Platnumz katika nafasi ya kwanza akiwa na mjengo mkali pale Mbezi Beach, Dar es Salaam wenye thamani ya shilingi bilioni 2 za Kitanzania. Japo mjengo huu ulikuwa kidogo una mkanganyiko, ni watu wengi wakidai kwamba no, mjengo sio wa Diamond na nini, lakini dalali maarufu wa mastaa kibongobongo anaitwa Dalali Kiongozi. Jamaa alithibitisha kupitia kurasa zake rasmi kabisa, akauposti mjengo ule na kuweka wazi kwamba mjengo ulikuwa sokoni na yeye kama dalali alishaipata hiyo deal. Mjengo ulikuwa unauzwa bilioni 2. So Diamond bana, mjengo wake huu pale Mbezi Beach una balaa zito, bilioni 2 si kitoto aise. Noma. Lakini pia Diamond ana mjengo mwingine Madale huko ambao thamani yake ni milioni 72. Mjengo huu alishaweka wazi kabisa kwamba amempa mama yake mzazi, so asijakaja mwanamke yeyote yule akahisi kwamba mjengo ule ataurithi. No, ni mjengo wa bei mkubwa bana. Lakini pia ana mjengo huko South ambao inasemekana kwamba amempa Zari, lakini kiuhakika ana mjengo huko South, gharama yake ni shilingi milioni 100 za Kitanzania, na ana mijengo kiujumla, mijengo ya Diamond yote inafika idadi 10. Noma sana. Ana nyumba 10 za kifahari Diamond Platnumz. So ameshika nafasi ya kwanza na kutufungia list yetu ya mastaa 10 wenye mijengo ya kifahari. I go by the name Charles Kiz. Hii ni Top 10 Countdown ya The Third TV. Bana, subscribe kama bado hujafanya hivyo, ili usiwe unapitwa na mastori yote ya burudani pamoja na list kama hizi hapa bana. Chao chao.